Wafuasi na maadui wa Kimaro, msiwe na ushabiki wa kijinga. Klipu hii inatoa mahususi ili kufafanua kwa undani kuhusiana na klipu hii hapa nyuma ambayo nimeona kipande kikubwa na tukana tukana ama kuongea kana kwamba Mbarikiwa hana hekima. Kwanza mfahamu, mimi sitoagi klipu ili kuchanganya watu, kuvuruga watu. Natoa ili kutoa mchango wa kuleta tija katika jamii. Ndio lengo langu, na ndio maana siko tayari ku switch off comment, yani kuzifunga comment. Naweza nikaondoa clip yenyewe, sio kufunga comment. Lakini mkitukana huwa najaribu tena na tena kufafanua. Nikiona pengine mnaendelea kutukana, basi unatafuta njia nyingine ya kujenga ama kuleta tija katika jamii husika. Kwa hiyo hata we mtu mwingine ambaye utataka kutukana ama kutaka kujionyesha wewe una hekima kuliko Mbarikiwa, tafadhali sasa sikiliza yote haya nitakayoongea hapa, ndipo baadaye tukana hayo matusi. Kutukana tu tusi, kwanza kubwatuka tu comment ya kijinga kijinga tu kwa sababu umesoma title ni kukosa akili, na wengi watakao kuwa wakiangalia comment zako watajua huna akili. Ndio maana wakati mwingine wengi huwa mnasema kikosi kazi ya mjibu kwa hekima. Yako maandiko katika Mithali anasema mjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akajiona ni mwenye hekima machoni pake. Ndiyo, kuna wakati usimjibu mpumbavu, ndiyo ile andiko, usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, usiye na wewe ukawa mpumbavu. Lakini yako mazingira ambayo wakati mwingine yanataka mpumbavu umjibu sawasawa na upumbavu wake, ili walau awe na adabu, ashike adabu kidogo. Sababu wakati mwingine inaandikwa title au thumbnail inawekwa ili usikilize sasa kwa umakini, ufuatilie neno kwa neno, comment baada ya kufika mwisho, sio kwa title tu. Sasa sikiza, nafafanua kidogo na ingia ndani kidogo. Wafuasi au maadui wa Kimaro, msiwe na ushabiki wa kijinga. Nafafanua na tamani nitumie muda mfupi, lakini uelewe maana ambayo kiujumla ilikuwa umejua tu. Yaani ukisikiliza hata clip hii utajua kabisa maana ilikuwa ni hii, lengo lilikuwa ni hili. Kwani kila kitu mpaka mtafuniwe mpaka mwisho? Vingine tu jua huyu mtu ana uadui, ana nia mbaya. Kama ana uadui na huyu anayemzungumzia au na hawa anaowazungumzia, hana nia mbaya. Anza kutafuta maana na nia yake katika yale anayokuwa amezungumza. Sasa nitazungumza katika maeneo matatu tofauti. Moja, nitazungumzia watu wote mlio sio upande wowote, mlio upande wowote, msiojihusisha nalo kwa namna yoyote, msiotaka mtu yoyote aongee, mnaotaka mtu yoyote aongee, mnaotaka ongelee upande fulani, asifie upande fulani, akandie upande fulani, nyie nitawaongelea. Na mbili, nitaongelea maadui wa Kimaro, wanataka ongeongea nini ili wafurahi, lakini wanatakiwa wafahamu nini, wafahamu nini. Tatu, nitaongelea wafuasi wa Kimaro, wanataka kiongelewa nini. Ukitaka umwongelee Kimaro uongelee nini, lakini uhalisia unatakiwa uongelee nini, uongelee nini. Sasa nianze na jambo la kwanza. Hii ni kwa wote. Na nataka mfahamu ni wakati gani ambao mtu wa Mungu anatakiwa kuongea.
Kushughulikia jambo, kuongelea jambo pakiwa na hali yenye maumivu au pakiwa na furaha. Ni wakati gani mtu wa Mungu ambao yeye ndiye wakati anaweza akatoa comment? Kuna mtu mmoja anaitwa Mchungaji Ananja amejaribu kuzungumza, clip yake mtaifuatilia, ni mtu maarufu kwa clip inaenda sana. Amezungumza kwamba hekima ya Kiafrika ni kuwa kama nyumbu, wakati mwenzio ananyofolewa analiwa, wewe kausha, nyamaza, usifanye chochote, usiseme chochote. Hiyo ndo ambayo mara kadhaa nimesema kitu kinachoitwa vyuo vya Biblia kazi yake ni kufanya watakao, yani ukipewa tu ile cheti umefaulu chuo cha Biblia, sasa wewe ni mchungaji, ni mhubiri, umefaulu, maanake umepewa cheti cha unafiki na unyumbu. Yani wakati wa tatizo kuto kuzungumza chochote, mwisho wa siku unaacha wenye makusudi mabaya kupika kila stori wanayoweza kupika, na hatimaye mtu huyo kumtia kwenye matatizo makubwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nisome sasa Biblia. Mtu wa Mungu penye tatizo alinyamaza. Penye tatizo alinyamaza. Yeye ni mtu wa kuongea tu penye amani, palipo na uzuri, si mtu wa kutuliza mambo. Nitaongea mwishoni kutuliza mambo kwa Mungu ni nini. Nitakwambia Mungu hatulizi mambo kwa kukupa pole. Mungu hatulizi mambo kwa kukupa pole. Mtu wa Mungu katika Isaya 40 anasema, watulizeni watu wangu mioyo, watulizeni mioyo. Mtu wa Mungu, mambo ya popote pale yanapoharibika, yasipokwenda sawasawa, lazima atokee, aonekane kufafanua na kuongea nini kingefanyika, tutoke hapa, mtu huyu atoke hapa. Lakini ninyi unyumbu, unyumbu ndo mnaoita hekima. Ni nyumbu tu ambao mwenzao anapoliwa, chui mmoja, simba mmoja, wao wanaweza kuwa 1000 na wasimshambulie yule simba, wakawa wanasema sisi tumewekwa wakuliwa na huyu simba. Lakini yule analalamika, na wewe kama ni wakuliwa, kwa nini unakimbia? Wewe nyumbu kama ni wakuliwa, kwa nini unakimbia? Sikaa tu unaliwa tu. Sasa wakati wa tatizo ni wakati ambapo watu wa Mungu walitakiwa kuongea. Sasa kuongea huko ndo nataka ufahamu, sio wataongea unavyotaka wewe, unavyohisi wewe. Ataongea mtu wa Mungu kwa experience za jambo kama hili linatatulikaje. Sasa pengine niongelee Yesu alipoona tatizo kwa Yohana Mbatizaji, alijifungia ndani, aliendelea na maombi, aliendelea kuombea ili Yohana watu wamuelewe vizuri, au alifanyaje? Mathayo 11, Mathayo 11 mstari wa ngapi? Mstari wa 8. Biblia inasema, lakini mstari wa 7 nianzie pale. Na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuambia mkutano habari za Yohana, mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavaao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, nawaambieni, na aliye mkuu zaidi ya manabii. Hapa wanafunzi wa Yohana wameenda kuuliza, Bwana, ni wewe au tumtazamie mwingine? Kwa sababu mimi niko gerezani, niko gerezani, huongei chochote, hufanyi chochote, na niko gerezani, naelekea kunyongwa, naelekea kukatwa kichwa, husemi chochote. Sio Yesu alisema jamani, twendeni mlimani kuomba, twendeni ndani kuomba. Alianza kuzungumza na kumtambulisha na kumfafanua Yohana alikuwa mtu wa aina gani. Kwa hiyo linapotokea tatizo kwa mtu kwenye jamii, mtu wa Mungu lazima aongelee.
Sasa hataongelea unavyotaka. Kumbuka watu waliokuwa wanasikiliza hapa walitaka Yohana angeongelewa kwamba kweli alikuwa hana hekima, ndio maana Herode alimkamata. Kwa sababu maaskofu wote walinyamaza, wachungaji wote walinyamaza Herode alipochukua mke wa Filipo mdogo wake. Lakini Yohana tu ndo alienda kuongea kwamba Herode ni vibaya kuwa na mke wa mdogo wako. Sasa wengi waliokuwa hapa wangetaka Yesu aongee hivyo, lakini Yesu alianza kumfafanua Yohana ni wa aina gani, kwamba sitafanya chochote kumwokoa Yohana kwa sababu hicho kifo nachoenda kufa nami kiko njiani, kiko wakati wote. Lakini Yohana alikuwa mtu wa aina gani? Kwa hiyo fahamu, mtu wa Mungu anatakiwa kuongelea matukio. Hicho mnachoita Roho Mtakatifu ni unyumbu wa wazungu. Yani wewe tukio lolote likitokea, anza kuomba Mungu. Kuna kijana mmoja alicomment akasema, mchungaji, na wewe kumbe mahubiri mengine na klipu nyingine ufuate Roho Mtakatifu, unafuata tu information unazozipata. Nikamjibu nikamwambia kijana, hajawahi kunitukana, ni mfuasi mzuri. Nikamjibu kijana nikamwambia hata Roho Mtakatifu ni information ambayo unapewa kutoka kwa mtu au kutoka kwa Mungu kwa kusudi la kumsaidia mtu, kumjenga mtu. Roho Mtakatifu sio tu upepo usioangalia hali halisi ya mambo yanavyokwenda. Ni information. Angalia kwenye Biblia, watu walipewa information fulani, akina Paulo walipewa information fulani, wanatafuta kukuinda, wakamfunga, wakamweka kwenye kikapu, wakamtoa, ikawa ni Mungu amemwokoa kwa njia ile. Roho Mtakatifu sio tu bangi zile mnazovuta bangi, ukijisikia huko South Africa ndio unasema Mungu ameniambia sasa nitakuwa tajiri. Acha bangi hizo, ni information ya Mungu au ya watu panapokuwa na jambo fulani zuri au baya, ili ulifanyie kazi mtu wa Mungu, ili kuleta tija tena na tena na tena. Sasa nimemaliza hicho kipengele. Kipengele kingine ni namba 2. Kwa maadui mnaosema ni maadui wa KIMARO, mnaona ana haja ya kunidhamishwa, ana haja ya kuminywa, kufinywa, kuumizwa na kadhalika, vyovyote tunavyofikiria. Nataka ufahamu ubinadamu ni kupongeza jema linalofanywa na mtu wa dini yoyote, mtu wa aina yoyote. Ubinadamu, dini hizi ambazo mnafika mahala huwezi ukakubali jema la unayemwita Mkristo, jema la unayemwita Muislamu. Huo ni mpango wa kishetani wa miungu yenu wazungu kuwagombanisha kipumbavu na kijinga. Hizi dini zimewekwa. Hebu nikusomee dini iliyo safi ni ipi? Haijasemwa ni ya Ukristo au ya Uislamu au ya Uhindu. Come on. Sijui niongee nini mijitu nyie. Yaani mmetolewa akili na miungu yenu wazungu, hamjui mnagombanishwa nyie, mnagombanishwa kipumbavu. Yaani mtu wa aina yoyote akifanya jema anatakiwa kupongezwa bila kujalisha dini yake. Sikia nikusomee dini, alafu nikusomee Yesu alivyoongea, Biblia ilivyoongea. Mimi Mbarikiwa nikwambie, kabla sijasoma haya, nikwambie mimi nimewahi kutoa klipu kati ya Waislamu wa Roma na wa Pentekosti, wepi wanaovaa kwa star. Kasachi hiyo mtandaoni utaikuta. Nimesema Waislamu wa Roma wanavaa kwa star alivyotakiwa kuvaa mcha Mungu. Kati ya wanaoitwa Wakristo na wanaoitwa Waislamu ni wepi waaminifu ambao ukiacha, ukisahau chenji, ukazidisha chenji, ukasahau mzigo kwenye duka lake ama kwenye maeneo fulani, utaukuta salama. Akasema Waislamu kipande kikubwa ni waaminifu. Sasa nisikilize, nitakuonyesha Biblia inaposifu watu ambao si wa hiyo imani. Nitakuonyesha Biblia. Hebu nikusomee dini iliyo safi, sio ya Kikristo wala sio ya Kiislamu. Hii hapa Yakobo 1 mstari wa 27. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa.
Hiyo ndo dini iliyo safi. Dini iliyo safi sio unayoita wewe Kikristo, sio unayoita wewe Kiislamu. Dini iliyo safi ni kuwahurumia wanaoteseka, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki zao. Iliyo safi mbele za Mungu ni kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Hiyo ndo dini iliyo safi. Dini iliyo safi sio Uislamu, Ukristo. Dini zililetwa, lengo la dini, Yesu alileta dini na baadaye Mungu alikuja kuruhusu. Ngoja niseme jambo sasa gumu. Kwenye hili ndo tukaneni. Kwenye hili tukaneni kwa sababu hili ni gumu. Niseme gumu. Mungu alikuja kumruhusu Mtume Muhammad kuanzisha kitu kinachokuwa na utofauti na Ukristo, kwa sababu bila Uislamu kuregulate kinachoitwa Ukristo, Ukristo mungekuwa mashetani mnatembea uchi kabisa. Walau afadhali Mungu akamruhusu Mtume Muhammad kuanzisha namna ambayo ni tofauti na kinachoitwa Ukristo, ili ikiwezekana hii moja inapotaka kujijenga ilinde vizuri misingi yake, iregulate hii, ifanye hii isiwe holela. Hiyo ndo lugha ngumu hiyo, hiyo ndo tukana hiyo, tukana. Na kuambia Mungu ndiye aliyemruhusu Mtume Muhammad kuanzisha ama kuwa sababu ya hii dini ya Uislamu kuwa hivi. Ni Mungu aliyemruhusu, na ni Mungu anatambua kazi aliyofanya na kusudi alilolifanya. Kwenye hii lugha hii, kwenye hii lugha hii tukana hii, nimetumia lugha ngumu hii na kuruhusu kutukana. Lakini tukija kwenye dini iliyo safi, haikusemwa ni Ukristo wala Uislamu. Dini iliyo safi ni wajibu wa kutenda sawa sawa. Kutenda sawa sawa. Hiyo ndio dini iliyo safi. Sasa tuone mahali ambapo Yesu aliwasifu waovu. Aliwasifu waovu. Nasema kama ndo mliochukia. Amesema Waislamu ni waaminifu kuliko Wakristo. Kwanza mnaochukia ni vibaka vibaka tu. Aya, mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo. Nyie wengine mnajiita Wakristo. Mimi ni Mkristo. Mkristo kwa tabia, Mkristo kwa mwenendo, Mkristo kwa hisia, Mkristo kwa mwonekano, Mkristo kwa kila kitu. Hivi mmeona hiyo lugha na mimi imenichanganya. Na mimi nimechukia. Kwa nini anatudharau Wakristo? Unachukia kwa sababu kwanza wewe mwenyewe sio mwaminifu, ndio maana nakutachi. Na mipumbavu ya siku hizi kwa kuharibiwa na wazungu, mnataka hata mkifanya jambo baya msemwe vizuri, mpongeze. Ndio maana hamtaki mtu aseme baya mnalofanya, mnataka mtu aseme mazuri tu. Yaani baya usiseme madhabahuni, usiseme mtandaoni, ila mazuri ndio sema madhabahuni, sifia madhabahuni, sifia mtandaoni. Ubinadamu kwa zuri lolote au baya lolote, inatakiwa watu wajifunze, liweke peupe. Yesu alisema mtakalosikia kwa siri tangazeni juu ya paa. Ubinadamu ni kuweka wazi, kusema anavyosema, sio waaminifu. Wewe ungeweza kumuonyesha kwa matendo. Ni kweli, ni kweli, ni kweli mimi ni mchungaji. Haya, mwingine mimi hapa nifukuzeni sasa. Kunifukuzia hamna, kwa sababu naelekeza kitu kingine huko. Mwingine mimi hapa. Mimi katika maeneo mengi nawakemea sana vijana wangu, nasema kwa hapa ni afadhali tuweke Muislamu, na kwa hapa afadhali tuweke mpagani. Mimi na vijana wangu wanaojenga jenga, wanashona shona nguo, wanapaka paka rangi na vitu kadha, wanafanya useremala. Huwa naambia mnapofanya kazi nendeni muangalie kazi za waovu. Waovu wanafanya kazi kwa utulivu, walokole mnafanya mnalipua lipua tu, mnasema mnaenda mbinguni. Angalieni kazi za waovu, angalieni kazi za Waislamu, angalieni kazi za Wachina, angalieni kazi. Ninawaonyesha watu ambao hawasali kanisa hili, lakini wanafanya vitu kwa ubora. Kuiga analofanya mtu mwingine hata kama sio wa dini yako ndio ubinadamu. Nia ya dini ni kujua jinsi ya kufanya vizuri, sio wewe kujiita tu Mkristo au Muislamu. Come on, ni wanadamu nyie. Muko tu mnabwatuka bwatuka. Na wewe Mbarikiwa, nyie ndo maadui wa KIMARO sasa. Na wewe Mbarikiwa, kwani unataka sasa Atukane dini yake, sio anatukana dini yake, anatukana mulio na Ukristo feki, Makristo wa uongo. Ukristo feki ndo anachojaribu kukiweka sawa. Nasema anatukana, wewe unaona unasema tukana, kutukana si mnasema ni lugha yoyote yenye kuudhi. Hata nikikwambia lala imekuudhi ni tusi kwa mujibu wa kamsi na sheria zenu ambazo mnaweza kumchukulia mtu hatua yoyote. Wewe si ungejikagua tu. Kwa nini Waislamu wawe waaminifu? Ndio maregulator wanavaa kwa kujisitiri. Ni waamini, wengi wao ni waaminifu sana, wengi wao ni waaminifu sana kwenye kuhusiana na fedha. Vingine vibaka vibaka tu wanaojiita Waislamu, vijana viko mitaani humu vihuni vihuni tu, lakini sio wale waliomaanisha kweli kweli kwenye ile dini. Ni waaminifu. Kwa kama ulikuwa unamuelewa Mbarikiwa, utakiwa achana na wameacha wangapi? Wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Mimi sipendi kwa kufanya, kusema, kufanya yote unayotaka wewe. Mimi unipende usinipende, mimi nasema yale tu niliyotakiwa kusema na kufanya yale tu niliyotakiwa kufanya. Basi anatosha Mungu aliyenipenda, aliyenifanya niishipo duniani kwa thamani hii mpaka unanisikiliza ingawa umechukia. Otherwise mimi ni wa Majombo Ndembera Ntuso kule, nisingeweza kuja kuonekana hata kwenye mtandao hata siku moja, singekuwa Mungu aliyenifanya niwe naongea hata haya. Unasikiliza hata kwa chuki. Umetuchosha, tumekuchoka ili unasikiliza. Haya, tuone Yesu katika Luka aliposifia muovu. Katika Luka 16 aliposifia muovu. Aliposifia muovu. Sitasoma yote kwa ajili ya muda, nisome tu mstari wa ngapi? Mstari wa 8. Sema, yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Yesu ameweka mfano wa mtu ambaye aliajiriwa. Sasa wakili aliajiriwa, anataka kufukuzwa kazi, akachukua waliokuwa anadaiwa, bosi wake ajui, akaenda kwambia unadaiwa shilingi ngapi? Dinari 100. Akasema andika 50, andika kiasi kadhaa, andika kiasi kadhaa, ili nitakapofukuzwa mje munikaribishe katika kazi zenu, nyumba zenu, maisha yenu, muone nilikuwa mwema. Yesu akasema wana wa ulimwengu wanafanya kwa busara kuliko wana wa nuru. Haiwezekani. Kuna chuki tu nyingine, kuna jambo tu lingine. Na huyo KIMARO, mwezi mkaanza kutafuta lugha hizo mbovu mbovu tu hizo. Haiwezekani ukaseme Waislamu ni wazuri, mwisho wa siku utajiunga kwenye huo Uislamu. Alimadamu ni dini inayoweza kufanya ufanye kibinadamu. Sijakwambia ni dini inaweza kufanya ufanye kibinadamu, lakini kama Ukristo mungeamua kuushika tu sawa sawa, kwa sababu Wakristo, niwaambie tofauti ya Ukristo na Uislamu. Wakristo mnaufahamu wema mwingi na mnajua kuongea wema mwingi, ni mafundi wa kuongea. Ukristo ni ufundi wa kuongea wema mwingi, lakini kutenda kinyume chake au kutenda uovu mwingi. Waislamu si wazuri wa kuongea wema mwingi, lakini kipande kikubwa huwa wanatenda wema mwingi. Wakristo mlikuwa na nafasi kubwa ya kuwa wema. Mnaoitwa Wakristo kiujumla si Wakristo, ni Makristo, ni wahuni tu mnaopenda jina la Ukristo. Ndio maana mnachukia hata hili. Waislamu unatenda vizuri kuliko Wakristo, unachukia. Kama wewe unatenda vizuri, aja kuona, simuonyeshe kwa matendo. Akaajiri Muislamu na wewe fanya kazi zako kwa uaminifu, apigwe kule, alafu muonyeshe kwamba hapana, tupo Wakristo wa kweli tunaofanya kwa ufanisi, kwa uaminifu, kwa bidii, kwa umakini. Muna lingine tu, muna lingine tu, wivu, wivu juu ya KIMARO, wivu, muna lingine tu. Sasa huu ni ushauri wa mwisho, ni ushauri kwake na kwa wafuasi wake.
Sababu wote mnaniandama, wote mnataka niongee mnavyotaka, na kwa bahati mbaya mimi mara nyingi naongeaga wote msivyotaka. Yaani maadui mlitaka niwaunge mkono kwenye uadui wenu, napita njia nyingine. Wafuasi mlitaka niwaunge mkono kwenye ufuasi, napita njia nyingine. Mlio neutral mlitaka niwaunge mkono kwenye neutral wenu, napita njia nyingine. Kwa sababu nikwambie hivi, faraja ya Mungu hakupi pole. Ushike sana hiyo. Mungu hawezi kukufariji kwa kuja kusema pole, pole mtu wa Mungu, pole mtu wangu. Anakufariji kwa kukuonyesha njia nyingine. Pita hapa, fanya hivi, kitokee hiki, basi hiyo ndo faraja. Sasa wafuasi, katika klipu ya hapo nyuma nimesema umeyataka haya yanayokukuta, umeyataka. Na hata kwanza kuomba, Mungu watunza, awatunze wepi? Ameshindwa kukutunza wewe. Wewe kilichofanya upigwe ni ovu, ni jema? Ni je, utasema ni jema. Kama ni jema, au waanze kufanya maovu mema, wafanye mema. Wakifanya mema, Mungu ambaye hajakutunza wewe atawatunzaje hao? Imeandikwa, atapigwa mchungaji, kondoo watatawanyika. Sasa sikia, njia ya kujitoa kabisa katika aibu, maumivu hayo ni ya Biblia. Njia ya kutatua tatizo ni kufuata instructions, kufuata kanuni, taratibu. Mungu aliagiza nini kifanyike. Sikia Kimaro na wafuasi wako. Mimi nilikuwa kwenye hizo dini. Nilikuwa kwenye dini inayoitwa Moravian, baadaye nikawa kwenye dini inayoitwa PCGT, baadaye nikawa kwenye dini inayoitwa Word Alive. Nilitoka sijuti, na tulipojaribu kuingiza vitu ambavyo si utaratibu wa dini hizo, tulipigwa nyundo za kutosha. Ile dini ya kwanza ile, nitaka wanipe kipindi ili niwanyoshe. Siku ninapotaka wanipe kipindi ili niwanyoshe, ndo waliponinyosha. Ndo waliponinyosha. Mungu akanitokea akasema, wala usilazimishe hapa kutaka unyoshe mambo, utaleta vurugu bure. Nenda mji mwingine, nenda kanisa lingine. Nikaenda kanisa lingine, wakanahubiri takatifu Roho Mtakatifu, takatifu Roho Mtakatifu. Kafika mara wakajichanganya, wakaanza kutaka pesa tu, pesa tu, mchango, pesa, toa ubarikiwe, toa, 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 toa. Kuomba hamna, kuwa mwema sasa, kuwa mtakatifu hamna, kutenda mema sasa hamna, kuoga, kuvaa nguo vizuri hamna. Sasa toa, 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 toa. Ikafika mahala nikajaribu kusema mnakwenda siko, wakasema wewe, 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 tunakupaswa kwa roho katika ulimwengu wa roho, wewe, wewe, tunakulani wewe, ufiki mbali wewe. Wakabweka, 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 wakanifukuza, wakaniacha katika mazingira ambayo nisingeweza kukaa pale. Nikatoka pale. Wakati huo nilikuwa mshirika wa kawaida, nikaingia dini nyingine ya tatu. Hiyo dini nyingine ilikuwa inasema pale mlipo mna haki ya kufanya yote yaliyo mema, hata kama makao makuu hayafanywi. Wakaturuhusu hivyo, nikawa mshirika toka 2007 mpaka 2010. 2010 mwishoni nikawa kiongozi. Msimamo wao ukawa ni huo, kama makao makuu tunavaa mini skirt, wanawake wanavaa suruali, huko kwingine hamtaki kuvaa mini skirt, it's okay. Makao makuu tunanyoa viduku, wanaume wanasuka nywele, wanakuwa na rasta, wanatoboa masikio. Huko kwingine hamtoboi nyie, endeleeni tu hivyo. Tukaenda tukaenda, mwisho wa siku wengine sisi tukaanza kujenga, tukawa na watu wengi wanaotuamini. Akatokea mtu, wala hata hakuwa kiongozi mkuu wa ile dhehebu, akatokea mtu mwenye wivu anayetaka kwenye matawi tulikotengeneza au anaenda kuhubiri ujinga ambao wao kule wameushindwa. Na mimi nataka niwe nakuja kwenye matawi yako.
Kama sivyo tunakufukuza kwenye hii dini. Nikasema nifukuzeni, lakini sio munilazimishe nyie muje kuhubiri ujinga huo mlio nao. Akamshinikiza yule kiongozi wa dhehebu. Kiongozi wa dhehebu akaanza kuweka misheria, dini zote lazima muruhusu watu wavaage vimini, wavaage, wanawake wavaage suruali, wanaume wanaotoboa masikio waje tu hivyo hivyo, usera wa aina yoyote, ruksa, mruhusu, mruhusu, msiporuhusu ondokeni. Kuongea kwenye mitandao hamna, msiongee lolote, tutaongea sisi tu huku. Kuhubiri kokote lazima tuwape kibali na nini na masharti yakiwa mengi. Nikaondoka, nikawa hapa, nimesajiliwa na Mungu tu. Nimepoteza mtoto, umepigwa sawa, jela inaningoja, umepigwa sawa, na popote nitakapoishia najiona mwenye heri, na naamini kizazi na wanadamu wengi wananiona ni mwenye heri, na hata mtakaosalia mtaniona mwenye heri baada ya lolote kutendeka, kwa sababu nimejaribu kufuata utaratibu na haki ya kikatiba kusajili kanisa. Wamesema nataka usajili kwa uwe muongo kidogo, kataa Biblia, kataa neno la Mungu, kama wenzako hao wanafiki nafiki hao tumewasajili, umeona wenzi wao. Nikawafuata watu fulani wanaita maaskofu, mbona mnasajili uongo? Akasema tunasajili uongo ili mambo tufunike kombe mwanaharamu apite. Nikasema mimi nitafunua kombe, mwanaharamu atapita, atakunywa maji kwenye kombe hilo, atakula chakula kwenye kombe hilo, kwa sababu hajapenda kuwa mwanaharamu. Nitatafuta njia nimsaidie, mimi nitapita njia iliyonyooka. Wakasema ukipita njia iliyonyooka utaumia. Nikasema sawa, niumie, inaweza ikawa wengine wanaofuata baadaye wakawapita kirahisi. Kweli kuumia nimeumia, lakini tangu nianze kupiga kelele juu ya usajili wa makanisa ndo wengi wamesajili, isipokuwa mimi tu ndo hawezi kunisajili. Ila wengi, fuatilia kabla ya mwaka 2019, kwa nini watu kule nyuma walikuwa wasajili sana? Kwa nini walikuwa wapewa hata hii barua tu ya kwamba kaendelee tunapokuchunguza? Walikuwa wanapewa wachache sana, palikuwa pagumu sana. Tangu 2019 nilivyoanza kupiga kelele juu ya kila uonezi ulioko pale, kila kulazimishwa kwa vitu vya ajabu ajabu visivyohusiana na kanisa. Hapo ndo ambapo sehemu kubwa ya wengi mpaka wakaanza kusema kwa mwaka tunasajili makanisa mpaka 500, kasoro la kwako tu. Nikasema la kwangu ndo ilopelekea mwanze kusajili hayo 500, na kwa vyovyote vile mnasajili mkiwa mmeumia. Kwa hiyo mimi lazima mjaribu kuniumiza ili mseme umesababisha sisi tusionekane miungu watu na tusiwe na uraji maalum. Sasa na wewe tutakufinyana. Na nimefinyika. Nimefinyika. Sababu hilo la jela mnayosema na nalia kwa sababu ya kwamba kuna dalili za kwamba nafungwa. Yaani kufungwa ni jambo dogo, kuuawa mimi jambo dogo kuliko lilo nikuta huku nyuma huku kwa sababu ya haya. Sasa sikia Kimaro na wafuasi wako, Mungu akupi pole ili utoke kwenye hiyo shida. Mungu akupi pole. Njia ya kutoka hapo ni kufuata maelekezo. Kufuata maelekezo. Uliambiwaje? Uliambiwaje? Wakorinto wa pili. Uliambiwaje? Wakorinto wa pili. Hayo ndio maelekezo yaliisha. Kujaribu njia nyingine unaupiga teke mchokoo. Unalazimisha Mungu afuate unayoyataka. Unalazimisha Mungu afuate mnayoyataka. Niko hapa. Wakurudishe hama kituo. Maharage kwenye bahari hayaivi, hayataiva. Maharage kwenye bahari, vinginevyo uyafanyie gharama kubwa sana, yajengee meli na nini na nini na nini, lakini bado yataiva kwa changamoto. Hayatalisha kipande kikubwa cha dunia sawa na Mungu ambavyo angetaka ufanye. Maharage huwezi ukayapika kwenye maji, kwenye meli, kwenye maji bahari pale umekoka moto, umeweka makuni yanaelea, mengine umeweka juu.
Unapika maharage ya hivi, mawimbi yatakuja, yatasomba, mawimbi madogo madogo yatatikisa hizo kuni. Utafanya kazi ngumu sana kuivisha maharage baharini. Barikiwa, usiseme hivyo, nisemeje? Mungu hatoi pole, sina mjua. Imenikuta mangapi? Mungu hatoi pole, anakupa maelekezo, pita wapi, fanya nini, nilishasema nini, fuata lile nililokuwa nimesema. Wakorintho wa pili sura 6 mstari wa 14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Alishasema ilitoka. Na tapeli mmoja anayezungukaga zungukaga humo kwa sababu ya ulaji tu anaopata, anasema inuka uangaze, kaangaze kwa waovu, kaangaze kwa waovu ukiwa nje. Ndani ya kanisa hamtaji kuchangamana wanaoamini na wasioamini ndani ya kanisa. Nikusomea andiko linalo kupasua pasua, inuka uangaze. Kwa mnaangaza nyie kule, sisi hatuangazi huku nje kwenye dini hizo za changanyikaneni huko. Hawaoni watu mema tunayoyasema na wakaja huku kwetu. Tokeni kati yao mkatenge nao, kaeni pembeni. Nitakusomea maandiko kadha wa kadha uweze kuelewa. Sikia Wakorintho wa kwanza sura 5 mstari wa 9. Naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Siseme msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au wenye kutamani, au wanyang'anyi, au wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini maneno yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi, au mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Sasa kanisa ikiwa limejengwa kwenye misingi ya haki, mwovu anapokuja atolewe. Kanisa kama limejengwa kwenye misingi ya uhuru wa kuishi mtu anavyotaka, wenye haki mnapotokea, wenye kanisa ndio walioweka uhuru huo wa hakuna sababu ya kuomba, kalewe kidogo, zini kikubwa isitokee mimba, ishi vyovyote, cheza muziki, ishi vyovyote, tutakuja kuzika. Wewe mwenye haki umeshafahamu ya kwamba niko hapo na wenye dhehebu wameanzisha kwa malengo tofauti. Wewe Biblia inasema toka kati yao, ila wewe kama ndo mwamuzi wa mwisho, fukuza hao wote. Mimi Mbarikiwa naye kwambia hapa, si ndo nilivyo? Haya, kusomea Ezekieli 12. Mimi si ndo nilivyo? Njoo hapa uchati na simu message na vijana na watu wa jinsia tofauti. Mimi naivamia simu yako wakati wowote, nisikie una mawasiliano, una mahusiano. Sio nasikia tu na kufuatilia, nafuatilia maisha ya kila mtu. Nisikie unatoa rushwa, unaonea watu, unafanya nini na kutimua. Na kanisa langu ni wachache, lakini ni moja ya watu wasafi wenye ushuhuda safi kanisani, safi majumbani, safi makazini. Na kama kuna mahali unamjua mshirika wa Kikosi Kazi, kuna tabia fulani chafu, ana madeni popote, anakopa kopa madeni aliyokopa kabla hajaja Kikosi Kazi, ruksa aendelee kuyalipa, sio nitamuombea wasahau. Aendelee kuyalipa. Dawa ya deni ni kulipa, sio kuombewa ili wasahau. Mimi sio mshirikina wala mganga wa kienyeji kama vihuni vihuni vinavyosema kopa lete huko alafu watasahau. Kama kuna mshirika wa Kikosi Kazi unamuona anatembea ana mahusiano na binti na kijana, simu yake inapokea message za utata utata, anapokea anafuta, nionyeshe. Itakuwa watakatifu kwa kuwa Baba wa mbinguni ni mtakatifu. Hilo ndio kanisa. Kwa hiyo pale ulipo, walioko juu yako wanaunga mkono, ni wema, Na wewe kaa hapo, shughulika na waovu hao, ndoa hapo ulipo. Walio juu yako hawapendi kuwanyoosha watu katika njia ya haki. Wewe Biblia ndio inakutaka uondoke, uondoke hapo. Ezekiel 12 mstari wa kwanza. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba, kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao, labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyoasi. Kuhama, kuondoka, hata ndoa, mwanamke kuondoka au mwanaume kuondoka ni njia ya mmoja kujiuliza. Hizi ndoa mnazozing'ang'aniza, mnasema pingu ya maisha, kifungo cha maisha mpaka wanauana, hiyo sio maana ya Biblia, sio maana ya Biblia. Kwenye dini mahali kaa kama pamenyoka, la hapajanyoka. Kuondoka ni njia ya wale kujiuliza. Mimi ziko dini nyingi sana nimeondoka, zimerekebisha mambo mengi sana baada ya kuona mimi nimeondoka. Kila dini iliyoondoka walianza maombi, kwa sababu sasa ninakoenda pengine tunaomba sana. Walianza kukemea na wenyewe, tunakemea dhambi, tunakataa, ingawa kwa muda tu, ili wawazuie wanaotaka kuondoka kwa muda huo. Lakini walau wakafanyapo na maigizo, wakajua huyu ameondoka na wengine wanaondoka kwa sababu ya tunasimamia mambo moja mbili tatu ambayo si neno la Mungu, si ubinadamu, si ucha Mungu. Somea andiko la mwisho. Niahidi kuongea kidogo, sasa nimeongea sana, ila ni kwa faida yako mwenyewe. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 8. Akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka, akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa la mtu mmoja jina lake Tirano. Alihubiri miezi mitatu. Haya, mmejaribu kuhubiri miaka hiyo mliohubiri, miezi hiyo mliohubiri, mmejaribu, lakini mwisho wa siku kuna wanaotukana. Unafanya jambo jema, wanasema si jema, wanatukana. Paulo, hao waanzilishi wa imani walitoka pale wakawachukua wale wanaoamini, wakawa wanahojiana nao na kuwafundisha kwenye darasa, wakaacha sinagogi lile. Wafuasi wa Kimaro na Kimaro, Mungu afariji kwa kutoa pole, msitake mbarikiwa. Ni wafariji kwa kusema pole pole, yatakuisha nalo litapita, hamna alipiti. Wewe ndo fuata mwenyewe, fuateni maelekezo ya kitabu hiki. Kushindana kitabu hiki ni kuupiga teke mchokoo. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, ama fae katika Bwana, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.